Tuna watu sita ambao ni mahodari sana ambao watashindana siku ya Jumamosi. Kuna rapa mmoja hodari kabisa, anaitwa Frank aka Franco, jina lake limekaa Kikongo lakini ana rap. Na tuna mwingine anaitwa King David. Huyu ana story ambayo mimi naipenda kweli kweli.
Huyo King David.
Huyu King David bwana, si tulikutanaga naye Mwanza. Tulivyoenda kwenye audition ya Mwanza. Majaji hawakumpenda. Kasoro tu judge mimi hapa.
Uwe huo ni uongo.
Umeona
Ikawa tofauti.
Mimi sio muongo. Mimi katika ni vitu vingi sana mimi hapa.
Unajua saizi unaumwa, unabidi upumzike.
Lakini uongo si kimojawapo. Kwa hiyo wakamkataa Rita, Shilole na Master J.
Wakamwona hawezi.
Wakamkataa.
Hafai, wakamchukua mtu mmoja hivi alikuwa na nywele tafikiri brush ya chachando. Ndio akamuingiza humo ndani.
Ndo miogo.
Yule mtu alivyokuja Dar es Salaam, mambo ya daya akamshinda. Bahati nzuri Star Times wana audition yao ya simu. Dogo akapiga simu, mtu chake bwana, chake chake. Piga simu kaimba vizuri akaitwa. Kuitwa toka siku hiyo. Yaani zile stages zote ambazo tunapitia mpaka tumefika top 6, yeye ndo kinara. Hajawahi kuangusha. Na kwa mujibu wangu huyo ndo mshindi.
Huyo. Umeona?
Wewe
Anaitwa King David.
Hata unamkubali mpaka basi.
sio
Hatari sana. Na kuna dada mwingine ni mtu noma, mtu noma kabisa.
Ana jitihada lakini. Sababu kama kafeli kapambana tena ana jitihada.
Kapiga simu.
Yaani ni hatari kabisa, mimi nakwambia. Wewe ukipata muda wako mcheki na utakuja kumuona Jumamosi.
King David.
Ehe, Ijumaa, sorry, tarehe 27 ya. Kumbe ni Ijumaa bro. Siku nzuri kabisa mashallah. Kuna mwingine anaitwa Eva.
mimi nimesema Jumamosi, Ijumaa watazamaji
Eva yeye
Ni hao watazamaji.
wasipige
ameolewa.
Ehe.
Sawa, kwa hiyo kila tunapokuwa tunarekodi mume wake anakuwepo, yuko pale. Anamsupport kinoma. Eva ukimuona hivi kama innocent fulani, lakini akipanda jukwani
Noma.
bonge.
ni kitu chengine kabisa. Swala la kibonge mimi sitaki kuzungumzia kwa sababu mimi mwenyewe kibonge. Do not body shame people. You know?
It's not body shaming, it's like you have to have confidence. Some people wanahisi wanajua kuimba, then they think like they
She's bad, bad man. Bad, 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 bad. Na kuna mwingine huyo ni mlemavu. Sawa, eh? Anaitwa Lydia. Huyo tulimtoa Arusha. Hujawahi kukutana na vokali ya hatari kama huyo dogo. Alipata anapanda na kushuka na kukaa huko kwa juu kitaka akae.
Anapanda na kushuka.
Mpaka wewe mwenyewe useme kuna ngazi hapa, shuka ndio atashuka. Hatari kabisa. She's really really good. Na yeye yupo huko. Kwa hiyo hapo nimeshamsema Franco, nimeshamsema
Razak
David, huyo mke wa mtu.
King David. Na kuna Razak. Huyo Razak kwa mujibu wangu mimi, huyo Razak alikuwa anatakiwa amezaliwa miaka ya 60 au 70.
Hii.
Mtu mzima kidogo.
Mtoto kabisa.
Kivipi?
anaimba style vizuri sana,
Anaimba style hizo, ana sauti fulani hivi.
Ah, yani kazi anazozifanya za miaka hiyo.
Yani noma, Rita anasema roho yake ni ya kizamani.
Okay.
Ushawahi kukutana na watu kama hao?
Yeah, ndio.
Ehe, he's an old soul. Huyo Christian Bella mwenyewe
anatulia.
Anatulia kwa huyo mtu.
sio kwa ubaya.
Salama hapo hapo kama tunaendelea, tarehe 27 ni Jumamosi.
Ni Jumamosi bro, vipi?
Si ndio ule pale anazingua.
Tarehe 27 ni Jumamosi na siku muhimu sana hiyo, birthday ya Tanzania namba 1.
Thanks sponsor.
Ndio birthday ya Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, birthday yake tarehe 27
Mheshimiwa Rais inabidi aje tusherekee pale na Razaki.
Kateke.
Januari.
Kama vipi?
Tutaimkatia keki pale pale kwa niaba.
Tupenyeze hiyo. Anyway, kwa hiyo Razaki huyo kiboko kabisa.
Au tuende tukafanyie huko atakapokuwa finali.
Yeah, why not? Why not? So baada ya Razaki kuna nani mwingine amebaki?
Ongea huko.
King Dave. Aha, kuna na Alan. Alan ni kipenzi cha Shilole. Sina uhakika.
Ndashilala akigangania jambo.
Ehe, sina uhakika kama na Alan naye ni kipenzi cha, yani yeye Shilole ni kipenzi chake. Sina uhakika, lakini na uhakika kwamba Shilole kipenzi chake ni Alan. Alafu Alan ni daktari by professional kabisa, he's a doctor.
Okay.
Mimi mwenyewe hapa ninavyojisikia vibaya sijui Alan tu aje.
Okay.
Anaweza akachukua labda mate kidogo akasema kuna tatizo gani.
Akaenda kupima.
Anaweza kuchukua mate hata kwa mdomo. No, yani ile nani.
Yeah.
Vipimo.
Ehe. Na huyo naye ni hatari kabisa.
Nimesha
So tuna watu sita ambao wako timamu, vijana wana nguvu, wanajielewa, na kila mmoja wao anataka kushinda milioni 30 za Bongo Star
Na kiwanja.
for now.
Search na kiwanja. Yeah.
Pamoja na kiwanja. Ni hiyo tarehe 27.
Tarehe 27 birthday ya mama aka finali za Bongo Star Search.
Birthday ya mama, yes. Siku ya Jumamosi.
Na